Eneo hamna. Yaani kwa sababu unazungumza kwamba magari yapo. Hata ukienda Mlosi yanapaki tu. Yapo mengi tu. Kwa hiyo yatakaa pale, tajengwa kituo kidogo cha polisi pale pembeni. Watu wanasema ukipaki pale bwana na usalama upo. Kwa hiyo ndio maana unaona nilikuwa nauliza, mna eka 50 mmezipanga kivipi? Nasema basi jengeni 15 soko, 15 nini? 15 stendi, mkajenga 15 parking ya magari, 5 mkaziweka kama reserve ya kitu kingine chochote. Maana sio kwamba si kizazi cha mwisho, lakini lazima tulitambue na tulichukulie hati. Tuna changamoto sisi, unaweza kuona leo mpo wenyewe kutaka maendeleo, kesho wanakuja wengine wanaanza kugawana viwanja. Sema ile eneo kubwa sana, lingine toeni viwanja tujenge tu. Yapo hayo. Si ndio jamani? Yapo. Kwa hiyo ni vizuri mkalichukulia hati na mkaligawanya. Kwa hiyo rai yangu wakati tunafikiria hiyo miradi mikubwa ya kutoka huko, basi hata hii ya parking ya magari, hata kwa mapato ya ndani wenzenu mnaweza katengeneza parking ya magari pale, malori yakajaa, lori pale likipaki 5,000 5,000 yakiwepo malori 300, mapato ya uhakika hayo. Lakini tutakuwa tumetengeneza shughuli kubwa za kiuchumi. Yale magari pale hata 300 wakipaki, watakula hapa, watalala hapa, watakunywa hapa. Kwa hiyo mmeongeza mzunguko wa fedha kwenye halmashauri yetu. Wengine tunasema kwamba kila mtu anataka peke hii Vwawa haitokuwa kama hatuwezi kuiweka na shughuli za nini? Za kiuchumi. Haiwezekani. Hapa si ndio makao makuu? Lakini nina imani wanaweza kuja wageni hapa, wengine wanasema hapo bora nilale Mbeya au nilale Tunduma. Kwa nini? Anasema sijaona makazi ya mimi. Kweli sio kweli? Mliiona kama hiyo ni fursa, sema halmashauri tujenge guest nzuri inayofanana. Mbona Dodoma wamejenga pale? So wamejenga nani hoteli ya nyota 5 ni halmashauri. Baadaye wakawekwa jiji. Ule mradi ni wa kudumu. Kwa nini tusifikirie ile ile eneo unasema tumepewa eka 50? Yaani tusifikirie tunasema kwamba hizi eka ngapi ukajenga hoteli nzuri. Ina sehemu nzuri ya kuchezea watoto, ya kufanyaje, tumejenga swimming pool, si nini. La kwanza watu wanaje, nasema Vwawa. Siku ya siku kwa watoto watu wanapeleka pale kwenda kuogelea. Ni mradi wa halmashauri. Itakuwa na chanzo cha uhakika. Kwa hiyo, tufikirie kama alivyosema katika mawazo yetu yao ya kibiashara biashara, ili tuwe na mapato ya kiuhakika. Kwa hiyo akija hapa mgeni na hoteli nzuri ambazo zinafanana na za huko Mbeya. Na uweze kujenga hoteli ya utulivu afu unataka ujenge karibu ya barabara kabisa. Kaka nje ya 50 inabidi ujenge ndani kule ili mtu ajue akipumzika kweli kapumzika. Nataka umjengee barabarani mtu akiwa pepe pepe mahoni anasema. Na ametoka nyumbani kwake akasema nikapumzike nimechoka. Kwa hiyo hoteli ya kupumzika haiwezi kuwa nikawa barabarani kabisa. Hizo za kwetu sisi wasafiri. Nataka niwahi basi, nataka niwahi karibu ya barabara, karibu ya stendi. Lakini mtu anataka kuja kupumzika au amekuja hapa kikazi, baada ya kazi anataka apate sehemu, ndio maana anapenda kwenda kwa mzee Mkola. Kwa nini? Iko mbali ya barabara, anajua kwamba mtu huko amepumzika. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni mna fursa pana ya kuwekeza miradi ya yani ile serikali kuu ilikuwa inasema tunaletea miradi ya kimkakati, ni mifano. Sio kila mradi wa kimkakati lazima utoke serikali kuu. Hata kwenye mapato yetu ya ndani tukatenga taratibu. Wewe unafikiri hapa mwaka mmoja kufumba macho tu, baadhi ya madiwani na watumishi milioni 500 naenda kujenga hoteli. Haishi. Lakini kesho itaongeza mapato. Tambe tunakuwa sema tumejenga huu mradi wetu.